Isaiya 44 mstari wa 21. Nitasoma mistari kadhaa, nitateremka, ndio nataka tuanze, ndio tuweze kuokoa muda. Tulete neno la Bwana. Wachungaji wote ambao wamejitolea, Reverend Steve na jamii yake, wachungaji na wake zao, asante kwa sababu ya kunishikilia katika huduma na kazi ya Bwana na kuwa katika ushirika huu. Pia wazazi ambao nawapenda, Mungu Baba aweze kuwatenda mema. Isaiya 44 verse 21 inasema hivi: kumbuka haya, e Yakobo, nawe Israeli, maana wewe umtumishi wangu, nimekuumba. Umtumishi wangu, e Israeli, hutasahauliwa na mimi. Yakweuga ate hau.
Rauga atĩrĩrĩ Jakubu, ta ririkana maũndũ macio, onawe Isiraeli-rĩ, ta maririkane, nĩ gũkorwo we nĩwe ndungata yakwa, niĩ-rĩ, nĩ niĩ ndakũmbire, na nĩwe ndungata yakwa, we Isiraeli-rĩ, ndikariganĩrwo nĩwe.
Nilikuwa nataka uunderline hiyo neno, maana hata kama naweza fikisha hapo, nimefikisha ujumbe.
Yes.
Bwana asifiwe sana. Imbeni enyi mbingu, maana Bwana ametenda haya. Pigeni kelele enyi mabonde ya nchi, pazeni nyimbo enyi milima, nawe msitu na kila mti ndani yake, nginya muti. Maana Bwana amekomboa Yakobo, naye atajitukuza katika Israeli. Bwana mkombozi wako, yeye ndiye aliyekuumba tumboni, asema hivi: mimi ni Bwana nifanyaye vitu vyote, nizitendaye mbingu peke yangu, nienezaye nchi, nienezaye nchi. Ni nani aliye pamoja nami? Nizitanguaye ishara za waongo na kuwatia waganga wazimu, niwarudishaye nyuma wenye hekima na kuyageuza maarifa yao kwa ujinga, nilithibitishaye neno la mtumishi wangu na kuyafikiriza mashauri ya wajumbe wangu, niliye niwaombaye Yerusalemu. Utakaliwa na watu, nao mji ya Yuda itajengwa na watu, nao mji ya Yuda itajengwa, nami nitaipanua mahali pake alipobomoka. Na hilo ndilo neno la Bwana. Nasema tena, hilo ndilo neno la Bwana. Mungu akamtokezea Israeli ambayo ndiye Yakobo, na anatangulia kumwambia hivi. Ujumbe ambao niko nayo, theme ambayo niandika hapa ni ya kwamba ni season ya kukumbukwa na si ya kusahaulika. Ambia mtu ya kwamba umesahaulika mara mingi, sasa hautasahaulika. Haleluya, hautasahaulika. Oh my Father, watu wa Thursday Fellowship, hata wale ambao wanasikiza wakiwa mbali, huyu Israeli ama Yakobo ndiyo atokezewe na Mungu. Kuna mambo ambayo anaambiwa ya kwamba yakumbuke. Get the remembrance. Yani anza kufikiria, angalia, kumbuka mambo yote ambayo Mungu alikuwa pamoja na yeye ama alikuwa amenena na yeye, na sasa anamwambia kumbuka. Ni stage ambayo anafika mahali ya kwamba alikuwa amesahau. Nĩ arĩ mũriganĩre, onake nĩ ariganĩire, lakini anatokezewa na ya kwamba sasa ni wakati wa kukumbuka. Bwana asifiwe sana. Ni wakati wa kukumbuka yale yote ambayo Mungu alikuwa amenena na yeye. Anamwambia kwamba mimi ndiye niliyekuumba, wewe ndungata yakwa. Haleluya. Tiga kuinyarara. Naona alikuwa stage ambayo akiangalia anaona kana kwamba yeye sasa amekuwa amechukiwa, sasa yuko peke yake, lakini Mungu anamtokezea anamwambia kwamba ni mimi niliyekuumba. Ndoka kwariria ciana cia Thursday Fellowship. Haleluya. Kwa hilo arĩa wakũmbire, na kuna yule ambaye alikuzaa, na pengine kuna yule alikulea, lakini sasa ile maneno nanena, Bwana asifiwe sana.
Ila maneno ninayonena ni yeye aliyekuumba. Jina la Bwana liinuliwe. Aliyekuumba ana authority juu yako na akakuweka katika hiyo tumbo ya mama yako. Just imagine, listen to me, my brother, my sister. Yule alikuumba, yule aliyekuzaa na pengine yule aliyekulea. Hayo ni mambo matatu na ni tofauti sana. Lakini sasa kabla haujaingia katika hiyo tumbo ya mama yako, kuna yule aliumba. Kwanza alitanguliwa na sasa mtendo, maana naona mko serious sana. Niambilie mtu uliumbwa kwanza.
Ukawekwa.
Baada ya kuumbwa ukawekwa kwa tumbo. Na baada ya kuwekwa ukazaliwa na ukalelewa. Na baada ya kukulelewa ama kukuzwa, ikafika mahali sasa ukaachiliwa. Bwana asifiwe sana. Mimi ninaendaga kwa mama Gathecha na sio siwezi enda kuuliza kama kuna chakula.
Sasa nĩ mũciĩ.
Anjĩrire wega ndagimara ndakinya handũ hange akĩnjĩra rĩu aya manairwo thaburia aya Magatheca nĩ itherũ. Akĩmera rĩu nĩ ihinda rĩaku rĩkumagara. Mũndũ akinya mĩaka arogocwo Mwathani. Mũndũ akinya handũ akinya hao nĩ ũru mũno. Ni makosa sana kuulizana mama umepika nini? Ni aibu. Amen. Maana anataka sasa ufike mahali na wewe uwaze, ufikirie. Yakobo akaambiwa kwamba just remember. Sasa kumbuka, maana yule ambaye ananena, si uangalie sasa, uache kuniona mimi, uangalie yule aliyeniumba. Ako na mission gani na mimi? Ucio wakũmbire nĩwe ũraria, tiga ũrĩa wagũciarire. Bwana asifiwe sana. Maana kuna wazazi wengine ndio alikuzaa matire haha, lakini kwa sababu hukumpelekea safuria ama shuka ama kiatu nĩ akũgekire, no nĩ agũciari. Tiga ũcio rĩu ũrĩa wakũmbire, na rĩkorwo andũ aya manjigua, ũrĩa wombire arĩ na authority zaidi sana ya kila jambo. Mama wacikũ na mĩaka mĩingĩ 10 plus, no ũrĩa wakũmbire ta makarĩ na kiugo gĩaku. Mamu wa mamu wa Wacikũ wa Mũgo ndarĩ muoyo, alikufa na akazikwa, lakini yule alimuumba asai ako na authority. Kwa hivyo yule alikuumba, jina la Bwana liinuliwe. Kuna yule aliteua huyu mtumishi, na ndio tunataka kumvalisha mavazi mengine na tumuite jina lingine hata kama anajaribu kulikataa. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu yule alimuumba bado ana haja na yeye, ili ile mafuta isiwe na vita juu yake na asiwe anafuatwa. Sasa tuondoe ile tuweke mengine. Bwana asifiwe sana. Ndio aweze kumove. Kama twakire igongona rĩa Kairo, kari warĩtongoria rĩa Reverend Kairo, arogocwo Mwathani. Yule alikuumba ana authority. Mama yako ndio ana authority, but the authority iliyo kuu sana sasa inaanza kunena. Sijui sasa utasikiza gani, maana leo nataka kunena kuhusu authority. Yule ambaye aliyekuumba anasema ya kwamba I know you, na mimi ndiye niliyekuumba, na hata zaidi ya kukuumba, you are my servant. Wewe ndungata, tiga kwenyarara. Amina. Tiga, hata kama ni sadaka unachukuaga, tiga kwenyarara. Hata kama ni kuosha madhabahu, tiga kwenyarara. You are servant. Na yule aliyekuumba anasema maneno haya. Jina la Bwana liinuliwe. Anazidisha, anamwambia kwamba ifike mahali ambapo nataka umtumishi, nimeyafuta makosa yako kama wingu zito, Na dhambi zako kama wingu, kama wingu. Samahani, part B nasema ya kwamba hutasahauliwa na mimi. Na dhimu yetu ya leo ni ya kwamba hutasahauliwa. Amen. Watu wanaweza kukusahau. Ni kweli baba. Oh my father. The authority ambayo iliyo juu sana inasema ya kwamba huyo ambaye anakufahamu na anakujua ya kwamba hatatusahau. Tunaweza kuwa miazi tunalia sisi barabara yetu ya Oloolua tunalia sana. Lakini unakuta zile barabara tunapitia tukija huku ni nzuri sana. Tulienda juzi na huku Nyahururu tukapitia njia ni ya murram lakini ni highway. Tukawa na hofu nyingi sana. Kwani sisi tulikosa wapi? Kuna watu hapa the miezi hiyo imepita, nimetumwa ninene nanyi. Wacha niongee polepole ndio nimalizie mahali nataka kusema. Yeye aliyekuumba anasema baada ya kufanya wewe nilikuumba na wewe ni mtumishi wangu, hautasahaulika na mimi. Ya ukueuga atia? Ndinauga andu. Ndĩrenda kunyitwo wega maingĩ. Haleluya. Niye mwenye ai. Sasa upande wake yeye mwenyewe, saidi yake yeye mwenyewe, sio ya watu wengine. Hakwa niĩ na Ngai, me and God only, bila kuwa na mtu mwingine. Anampatia kitu kinaitwa, nataka uweke hii hata kama sina point mingi, assurity. Surety. Baada ya kumweleza yeye ni nani, anakuja kumpatia kitu kinaitwa surety. Amen. Hizi gari ziko hapa nje, kama hazina insurance zinaweza shikwa na zistakiwe. Bwana asifiwe sana. Si leo nipatie watu surety. Hata wale wametupikia kamchere tukigosha tukuigua kamuruki. No Ngai ndaho. Kwina surety imwe na toko ndũrĩ waheo, pengine hujawahi pewa na baba yako wa kiroho. In THURSDAY FELLOWSHIP maitũ wa Tony. Amen. Ona kana maitũ ũrĩa wagũciarire, kwĩna surety atari akuhe. No, there is a surety. Ninaweza kosa maneno mengi, lakini nene maneno haya hata watu walio online wapate kunisikia ya kwamba kwa Mungu wa mbinguni anaashua Yakobo ya kwamba mimi sitakuacha. Haleluya. Unajua watu tunaendaga tunafanya mpaka maharusi. Yeah? Unafanya harusi na unaapa na moyo unasikia hawairi muno andũ serious muno. Na unaapa viapo na unasema ya kwamba yeye tutaachanishwa na kifo. Ewe Mungu nisaidie. Lakini mkitoka hapo mwenda Mombasa honeymoon. Yeah? Si kuna watu walienda tu walifanya. Si kwa nini haro naanza kucheka na sasa. Nasema ndio na maturanagia me hamwe. Mpaka wakiwa courtship anamwambia mimi ngwendete ona iria rĩtingĩtherũka ndĩ riko kama nyambe ndĩrĩige nĩ ũrĩa njiguaga. Hiyo yote alimwambia. Lakini walipoenda pale tu hapa Mombasa, wakawa katika room pamoja na yeye. Unajua kuna mtu aliniambia hata ndiacha katika huduma na simuonagi. Kuna mtu aliniambia sitakuacha. Wa Fred Wakseria. Wakseria uririkana message ira wandikire we. Nĩ ngũririkana. Thimũ-inĩ yakwa na ndigakue thimũ. Kuna mtu alisema hata niacha. Na alienda. Nindoka kumwira atiriri, kwĩna ũmwe atangĩgũtiga. Kuna mmoja ambaye hawezi kukuacha. Auje mũraturungata Ngai. Kuna mmoja ambaye hata kuacha. The assurity I have. No sure that tiga haachagi mtu mpaka kaburi. Bwana asifiwe sana. Hawa waliapa. No we no mutige. The problem is mamu Washiko, andũ aya no matige Ngai. No Ngai ndangĩgũtiga. Tũranie na Ngai. Mũciari no athire na athiĩ. Na naena na mũhano wa Washiko. Anaweza enda maana hayuko, lakini si yeye yuko. Lakini yule aliye juu bado ananena kuhusu yeye. Bwana asifiwe sana. Na walipoenda, walipokuwa katika kupumzika, na nĩgũthiĩ na nĩ honeymoon ya mũthenya ũmwe, wameenda tu. Yule jamaa kuota yeye kwa kitanda agithuguma, Sasa msichana na alikuwa ameapa, alienda akasema ya kwamba na neugitadi, yani kukojoa. Ninaomba kwa neema ya Mungu, Baba akusaidie na anisaidie. Andũ marathimwo mamu nĩ matigaga Ngai. Mũndũ ambarario nĩ atigaga Ngai. Mtu akipewa kipeo ama kipawa, tuko mwezi wa 5 na ni mwezi wa kipawa. Ndani yale ngwendaga. Kuna mtu mwezi huu unaweza pia. Hii inakuwa mwezi ya neema na ni ile karama tano na unaweza pea mtu kipawa. Tarosho muriganĩtie. Umurie atiriri. No tige kumuria ĩ. Tondu hata ukorwo ũtarĩ ku. Ninaweza kukupea. Unaweza kuwa na zawadi. This is the month of May na ni mwezi ambayo ni ya kuwa baraka kwa mwingine. Akaahidi kipawa kimoja alimpatia zaidi ya hiyo ingine. Sitasema hiyo ingine, huyo mtu mwingine vile alifanya. Mwingine msichana badala sasa ni kijana msichana. Huyo mwingine naye alisema sitamwacha, naye alikuwa na shida yake. Sasa hiyo sitasema. Chana nayo. Bwana asifiwe sana. Nataka kusema hivi, Bwana atukuzwe. Sitakuacha. The surety ya Mungu wa mbinguni. The stage ambayo umekuwa the month of January, February na sasa ni March. April ndio hii imeisha. In the month of May, Baba wetu wa mbinguni akapatiana ahadi na assurance kwa Yakobo, akamwambia kwamba mimi sitakuacha. Na hakusema kwa niaba wale wengine. Si Mungu atusaidie sisi wote. Ujumbe wangu mfupi ya kwamba Mungu atusaidie ya kwamba tusiweze kuachana. Tuandamane pamoja mpaka mahali Mungu anataka. That's the fellowship. Let's walk together mpaka mahali Mungu anataka. Baada ya kumwambia sitakuacha, sikiza maneno ile ambayo ilifuatana. Akamwambia kwamba kitu cha kwanza, dhambi zako nimeziondoa. Why? Kwa sababu gani? Number one, kwa sababu hawangeandamana na yeye. Yeye ni mtakatifu. Hemurudeareria. We nĩ Ngai mũthingu. Na yeye Yakobo hapa na pale kuna mambo pengine ametenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Kwa hivyo sasa anamwambia kwamba nimekuondolea dhambi zako. Amen. Hiyo ni sheria moja ambayo itatuma Mungu akusaidie usimwache. Kuna mtu ameandika? Kuna mtu ameandika hiyo? Angalia, akamuondolea makosa yake. Mehia make akihere nigetha matwarane, ili ya kwamba waandamane na Mungu, kwa sababu huyo Mungu ni mtakatifu. Tunapoingia mwezi wa 5 huu wa baraka, kubali Mungu akusamehe dhambi zako. Namba 2, akamwambia kwamba ili ya kwamba unirudie nigetha unjokerere. He, ngwaria. Haleluya. Kwa hivyo kuna mambo ambayo aliona katika maisha ya huyu mtumishi wa Mungu, akaona kuna mambo ambayo alihitaji amrudie Mwenyezi Mungu ili ya kwamba waweze kuandamana. Dhambi zake ya kwanza aondole, akaambiwa dhambi zako zote nimekuondolea. Namba 2, ili ya kwamba wewe uweze kunirudia. Kwa hivyo Mungu wa mbinguni anapendezwa na watu ambao wanapenda kumrudia Mwenyezi Mungu. Jina la Bwana liinuliwe. Nimeyafuta makosa yako kama wingu zito na dhambi zako kama wingu. Unirudie, maana nimekukomboa. Maana namba 24, kwa sababu ya muda. Bwana mkombozi wako yeye aliyekuumba tumboni asema hivi: mimi ni Bwana nifanyaye vitu vyote, nizitendaye mbingu ya mbingu peke yangu, nienezaye nchi, ni nani aliye pamoja nami? Baada ya kumrudia ndio waweze kuandamana na Mungu. Promise, assurance number 2, na ya kumalizia, anamwambia kwamba mimi ndio niliyeumba vitu vyote, everything. Pale mwanzo Kwa sababu kuna mtu pengine amepotea, alimwambia kwamba niĩ nĩ niĩ ndakumbire, nĩ njũĩ wakwa. Nĩtwanyita nau. Namba 2 anakuja anamwelezea kwamba tiga we, tiga we, wacha wewe peke wewe, hata vitu zote ni mimi niliyeziumba. Sasa nataka tufunguke akili kidogo, tuone vile Mungu alitaka kumuonesha. Ngai endaga kumuonia atiriri, kiria ũngĩbatara la madada
Ismail.
ũcio wakũmbire niwe wombire indo icio. Aliyekuumba wewe, yeye ndiye mwenyewe. Alitaka kumuonesha ya kwamba usiinamie miungu, usitafute kwa waganga. Haleluya. Maana tunaenda kumalizia hapo chini vile alimwambia usiende kwa miungu ya ugeni. Chochote hicho unachohitaji, mtu wa Thursday Fellowship ni Baba aliumba. Ni mke mzuri ni yeye. Ni ardhi na shamba hii ambayo kila mmoja analia, anataka kutoka kwa plot apate mahali pa kujenga, ni yeye aliumba. Alimuonesha ishara ya kwamba tugethumbure. In other word, alikuwa anamwambia Harun ya kwamba kama unazihitaji, come to me.
Njĩtia niĩ. Amen.
Ukakore niĩ niĩ nĩndakũmbire na hizo vitu zote ni mimi niliumba. Kwa hivyo kama unahitaji usiende kwingine, uka omba nawe, si ndivyo neno nasema? Sasa amemwonyesha mambo dhahiri ya kwamba yeye na vitu vyote ni zake, na ya kwamba hata mwa pendwa ulipo mahali hapa jioni hii ya leo, vitu vyote zile mnaomba na zile hata mimi naomba ziko mikononi mwa Mungu. Sitaki kutafsiri sana, naangalia masaa yangu. Verse 25 ambao nataka shi usome na sauti kubwa. Nizitanguae ishara za waongo na kuwatia waganga wazimu, niwarudishaye nyuma wenye hekima na kuyageuza maarifa yao kuwa ujinga.
Nĩ niĩ hotaga aragũri ũragũri wa arĩa mahenanagia, ona ngagũrũkia aragũri, ona ningĩ nĩ niĩ njokagia andũ arĩa ogĩ na thutha, onaguo ũũgĩ wao ngaũtua ũkĩgu mũtheri.
Haleluya. Kwanza amemwambia maneno yote, yeye ndiye alimuumba, na tumefika mahali ya kwamba hata vitu zote ni. Sasa anataka kumuonesha ya kwamba hata kule wanadamu wanaendaga, hata kule wanakimbiaga. Haha. Can I finish, my brother, my sister? Hata kule ambao wanakimbiaga akadanganyike. Anasema ya kwamba yeye ndiye ataguae waga waongo wote. Anasema ya kwamba hata waganga na wachawi ndiye anawatia wazimu. Ninaomba katika uwezo wake Mwenyezi Mungu, kama Kibiko kuna mganga na mchawi, watiwe wazimu. Arĩa me ngong'u magũrũkĩte nĩ gũthũkio. Nasema hivi, sorry, wale wa Kongongo waliharibiwa kwa sababu ya masomo na wengine mali yao, sasa wapone. Na Biblia imesema ya kwamba we no ũtũmaga aganga magũrũke. Amina. Sasa irokwo ifanywe vice versa kulingana na neno la Bwana. Sasa waganga na wachawi wagũrũke. Amina. Hata wale wanapigana na nyinyi kule shuleni na kule unafanya kazi. Bwana asifiwe sana. Rĩu nĩ gwathuka rĩu. Nĩ kwarũra. Maroanjia kũgũrũka. Maneno yao, matamshi yao. Na unajua mwenda wazimu ni kufunza kitu kidogo. Haujuagi ni mwenda wazimu kwa sababu ya kuongea, kwa sababu ya vile amevaa. Ndio sio gwikiraga atia. Rĩrĩa wĩ nja wa kĩgongona rĩ, Wakati wake, unajua hakuna mtu anaenda mwenda wazimu akisema mimi ni mwenda wazimu. Lakini vile ambavyo unavyomuona, vile ambavyo unamuona, kwanza kitu ya kwanza ni utajua na hapo sio sawa. Hado hautia no wega kwirora andu aitu a kiroho, andu a Ngai. Ui twiroragei tuvae vizuri, tiguo maranjĩra twikiraga wega tondu tokorwo andu watu wa mataifa akituangalia hapo. Bwana atusaidie, atusaidie sana, ili mpaka kuvaa kwetu. Namba 2, kitu ambacho kinaweza tuma ujulikane wewe ni wazimu, kutembea. Uthiaga atia? Nĩngũrĩkia ũhoro ii. Amesema ya kwamba hataachwa, lakini watu wa kanisa, watu wa kiroho, watu ambao wameokoka, Biblia imesema ya kwamba tumrudie Mungu. Biblia imesema dhambi zetu atatuondolea, lakini wakati ambapo tumeondolewa tunavaaje? Mienendo yetu iko aje? Namba 3, character ya kuwatia waganga alimukiria uja. Bwana asifiwe sana. Ni kuongea ila kwina ũmwe ũraririe wachawi na waganga, hutagua sheria hata amri zote za walio waongo. Lakini dhimu ya neno la Bwana ni ya kwamba Mungu anaenda kutukumbuka na hatutasahau. Biblia inasema hivi, na tutasoma kwa sababu ya muda. Katika Mwanzo 8, Mungu akamkumbuka Nuhu. Kwa hivyo in the biblical, ukisoma Biblia vizuri vizuri sana, wale wasomi, sio wakati wote anasema nitawakumbuka. Kuna mtu ananielewa? Nasema hivi, wakati mvua iliisha, gharika ikaisha, Mungu akamwambia Nuhu, sasa ninakukumbuka na viumbe vyote ndivyo. Hiyo ilikuwa season ya kukumbukwa. Na sasa ile ujumbe ambao amenipa jioni ya leo ni Mungu kuwakumbuka watu wake na hataweza kuwasahau. Kwa hivyo kuna mmoja anaweza kuwa hapa ameona kwamba amesahaulika. Kuna mtu na pengine ni dhambi ulitenda, una nafasi ya kumwambia Mungu, naomba unisamehe. Una nafasi ya kumwambia Baba, unitaka, na akamwambia kwamba unirudie. Kwa hivyo mambo yale yanaweza tuma Mungu asahau na sisi. As I conclude, ni dhambi. Mehia. Dhambi inaweza sema tuma atusahau. Namba 2, anahitaji watu wa Mungu waweze kumrudia. Simama na miguu yako.